Ripoti nyingine ambapo serikali kupitia taasisi zake za COSTECH, SIDO, TEMDO na VETA imeahidi kuwasaidia vijana wabunifu wa miradi midogo ya kati ili kuiboresha miradi hiyo, kukua na kupanua soko la ajira na kuchangia pato la taifa. Ahadi hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Ali Gugu katika hafla ya kuwakabidhi zawadi ya shilingi milioni 20 kila mmoja kwa washindi watatu wa shindano la ubunifu wa miradi kwa vijana.
Bado wako katika sekta isiyo rasmi. Kwa kufanya hivi vijana hawa sisi kama wizara tutawasaidia kusajili miradi yao kupitia BRELA, tutapanua mawazo yao kupitia taasisi kama TIRDO, lakini vile taasisi zetu kama TEMDO ambazo zinaandaa miradi au mashine na SIDO zinaweza pia kuwasaidia vijana hawa katika kupanua shughuli zao.
Upande wao washindi hao wamesema kupitia fedha hizo na elimu watakayopata itawasaidia kukuza biashara zao.
Napenda sana kuwashukuru TotalEnergies. Nadhani walichokifanya hiki ni zaidi ya kumnyanyua mjasiriamali, ni zaidi ya kujenga taifa lenye vijana wenye uthubutu, lakini pia ni katika kuhakikisha kwamba katika shughuli zao wanazozifanya basi wanaacha legacy nzuri.
Kwanza Total kwa hii award ambayo tumeipata inaenda kutusaidia sisi kuinstall mashine ambayo itakuwa ina uwezo wa kuzalisha tofali zaidi, sababu sasa hivi hatuna uwezo wa kuzalisha tofali nyingi. Lakini pia kupitia mentorship watakayotupa itatuongezea ujuzi na pia maarifa ya kuweza kumanage biashara zetu.
Total nawaambia asante sana kwanza, na pia naambia waendelee kuwa na moyo huo huo wa kuwasaidia vijana ambao wanabunifu hawana mitaji. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hicho walichokifanya na kuomba waendelee zaidi na zaidi kufanya hivi miaka mingine ijayo.
Lakini kwa vijana tunawapongeza sana wale ambao wameshinda, lakini hata wale ambao hawakushinda tunasema kwamba katika mashindano yote yale lazima apatikane mshindi, lakini wote walikuwa na mawazo mazuri na tunawatia moyo kwamba waendeleze kile ambacho wamekianza, na kwa namna hiyo kwa pamoja tunaweza kuiendeleza nchi yetu.
Naam, mtazamaji, hii ni Dira ya Mchana na sasa tuziangazie habari za mataifa mbalimbali na Nyambona Masamba.